Yetu. Wa kuijenga na kuibomoa ni sisi. Na bahati nzuri katika maneno yanayoingia kwenye media yakiwa miscalculated, effect yake ni kubwa mno. Effect yake ni kubwa mno. Unaweza usiione leo effect, lakini effect yake utaiona baadaye, na inaweza ikakudhuru hata wewe ulioiandika. Genocide ya Rwanda ilipotokea wakafa watu almost milioni 1 ni kwa sababu ya media. Yaliyokuwa yanazungumzwa Kenya mpaka watu wakaanza kuchomana baada ya election, waliohusika wengine ni media. Kwa hiyo mna jukumu kubwa, na ndio maana ninyi mnatakiwa muongozwe na malaika. Ninafahamu mna changamoto zenu, hasa masilahi, na ndio maana tunataka tupitishe hii sheria. Mkishakuwa na association yenu, mmemuita rais, atashindwa hata kuwasaidia. Leo wanatokea wengine kwa interest zao wanapiga hii, na mimi nafahamu wanaopiga wengine wametumia mpaka hela. The government inajua by names wamiliki ambao hawautaki huu, and they will fail, I can assure you. Ni lazima tufike mahali to decide. It's better you decide wrong than not deciding. Tangu 2011, elfu mbili na ngapi, hatu decide tu, tunapewa muda tu, miezi mitatu, miezi miwili, so what? Let us decide. Kama patakuwa na matatizo tupeleke tufanye amendment. Na mimi nawaomba ndugu zangu waandishi, unajua ninyi ni Watanzania kweli, msitumike. Tuweke masilahi yetu mbele. Mbona hata humu wako wengine nilisoma nao, siwezi nikawataja. Na mimi nataka niwaeleze waandishi, nawapenda. Mbona wengine nimewachagua humu humu. Twendeni pamoja, jenge umoja wenu. Na mimi nataka muwe na association ambayo ni very strong, muwe wamoja for the benefit of this country. This country is ours. Hela zitakuja, zitapita. Hata mimi naposimama hivi, saa nyingine mnaweza mkafikiri sipendi hela, lakini I have to do it for my country. I have to sacrifice even my life. It's a tough job. Unalala saa nyingine saa 9, saa 10, unakaa unajiuliza mshahara leo nitalipaje? Unakuta mambo mengine yameharibika tu ovyo ovyo, yalifanyika ovyo ovyo, na ni ovyo ovyo kweli, na wa ovyo ovyo unawaona, lakini you have to absorb na unampeleka Mungu mbele. We have a challenge, na mimi nimefurahi, nimewakaribisha hapa ndugu zangu. Tanzania ni yetu. Mtu analalamika hela zimeisha mfukoni, mbona mishahara ninalipa kila mwezi, tena nalipa mapema. Waulizeni hao wanaolalamika, kama ni mfanyakazi muulize, hujalipwa mshahara? Zimeishaje mfukoni? Ulikuwa unatumia mbinu gani za kupata extra mfukoni? Kama ulikuwa unapata mshahara wako na mshahara unapatikana, what's the problem? Mifuko imekauka. Imekaukaje? Maana yake ulikuwa unapata hela za ajabu ajabu. Sasa tumia mbinu nyingine sasa ya kupata hela. Na ndio maana nimewatolea mfano ndugu zangu wa Lindi kule, na ndio lengo letu kupunguza maushuru ya ovyo ovyo. Leo mwaka jana waliuza korosho Wengine waliuza mpaka kwa kilo shilingi 600, wengine mpaka 700, wengine 1000 the maximum. Leo kilo moja ya korosho wananunua wanauza kwa shilingi 4,000, 4 times. Sasa yule ukimwambia hela zimeisha mfukoni atakushangaa sana sana, atasema najipanga mwaka huu nilime korosho nyingi zaidi. Kwa hiyo tutumie hizi opportunity badala ya kukaa tunalalamika tu. Mimi ningefurahi hata ninyi waandishi mkiamua kuanzisha kampuni, anzisheni Waandishi Corporations, tusaidie mzee tupate mkopo Tanzania Investment Bank, nitawasaidia. Anzisheni kiwanda. Hiyo ndiyo njia pekee ya kumuempower indigenous. Mikopo mingi imekuwa ikienda to the wrong people, na mara nyingi ni wanasiasa. Mimi niko serikalini. Unamkuta mwingine anadaiwa bilioni 5, mwingine bilioni 20, na unajiuliza je, atazirudisha? Na hao ndio wapiga kelele kweli. Fedha zimeisha mfukoni, si ulikuwa umezoea za agezo. Wengine wanadaiwa hata wanashindwa kulipa, kumbe walikuwa wanakaa bure. We have to change. Na mimi niwaombe wanasiasa wenzangu, tusipeleke masilahi yetu mbele, tupeleke masilahi ya Watanzania. Tusiwadanganye wananchi kwa nia zetu mbaya, tuwaeleze ukweli kwa manufaa ya Watanzania wote.